Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa kweli tangu tulianza mwaka mpaka sasa tumepoteza watu maelfu, si Afrika si Ulaya. Lakini cha ajabu, wewe na mimi tungali hai. Mimi na wewe si wazuri. Tumrudishie Mungu shukrani kwa sababu anazistahili. Amena. Kuwa kwako hapa haukukosea. Kuwa kwako hapa ni mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu kwa binadamu hakuna mtu anaweza kujua. Amena. Unaweza kusoma, unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa na kila kitu cha fahari, lakini kujua mpango wa Mungu kwa maisha yako au kwa maisha ya mwingine ni siri ya Mungu. Amena. Basi pamoja na hayo, acha tusome neno letu la siku ya leo, neno ambalo tutaenda kuona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 11. Tunaanza pale kwa mwanzo hadi vesi ya 4. Tusikie Biblia inatuambia nini. Msomaji mzuri wa kusoma Kiswahili.
Nasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 4. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Solomoni alipenda sana wanawake wa kigeni, binti Farao, wanawake wa Moabu, Waamoni, Waedomu, wa Sidoni na Wahiti, wanawake wa mataifa ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewakataza Waisraeli akisema, msioe kwao wala wao wasioe kwenu, kwa sababu wanawake hao watapotosha mioyo yenu ili muitumikie miungu yao. Solomoni aliwapenda sana wanawake hao. 3. Solomoni akawa na wanawake 700, wote mabinti wa kifalme na masuria 300, na wanawake wakampotosha. 4. Maana alipokuwa mzee, wake zake walimpotosha hata akaitumikia miungu mingine, wala hakuwa mwaminifu kabisa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wake, kama baba yake Daudi alivyokuwa mwaminifu. Amen.
Amen. Nani Mungu na Kiswahili kingine? Niko nasikia kuwa kaneno kikananiponyoka mle ndani.
Kiswahili kingine tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Wafalme wa Kwanza 11:1 inasema namna hii: Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na Waamoni. Sorry. Wa Moabu na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti. 2. Na wa mataifa. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao na kuwapenda. 3. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. 4. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake, akafuata miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Amen.
Amen. Amena. Neno nilikuwa natafuta ni neno.
Linasema kugeuzwa moyo. Amena.
Amen.
Neno kugeuzwa moyo. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Kama mnajua kwenye Mungu alitutoa. Waimbaji wanaimba maisha ambayo tulipitia Afrika na hadi banafikia pale kwenye Mungu anabafikisha. Neno tunaenda kusema ama kichwa cha neno kinasema usigeuzwe moyo ama usigeuke moyo. Moyo wako usigeuke ama usigeuzwe moyo. Amena.
Amen.
Waimbaji wanatafakari, wanazungumza maisha ya kila mmoja wetu huko tulikuwa Afrika. Katikati yetu kuna watu waliishi mkambi. Katikati yetu kuna watu wenyewe hawakuishi mkambi. Na pamoja na hayo, wewe kuishi mkambi na mwingine kuishi mjini, nyinyi nyote mlipitia matatizo. Amena.
Amen.
Na kila mtu matatizo yake anayavaa ama anayakumbuka. Lakini pamoja na Mungu, pamoja na neema ya Mungu, Mungu ametujalia neema kutuleta katika nchi za kigeni.
Amen.
Maisha ya mkambi ikabadilika, maisha ya mjini ikabadilika. Amena.
Amen.
Nikisema Mungu aligeuza maisha. Amen.
Amen.
Mungu alitugeuzia maisha. Na habari za kugeuka ama habari za kugeuzwa, nataka niseme aina mbili ya kugeuzwa. Aina ya kwanza, mtu alikuwa na maisha mabaya, Mungu anampa maisha mazuri. Sio kwa mfano, nilikuwa sina mwanamke, lakini Mungu amenijalia neema kupata mwanamke na watoto. Hiyo maisha inageuka, si vile? Maisha inageuka. Bale walikuwa wanacheza na mie, sasa naona anakuwa na sheri pembeni, wanakuwa mfani, banakamata distance, hawawezi kunikaribia tena, sababu anaona kwamba maisha ya huyu mtu imebadilika. Kuna wakati mimi maisha yangu ilikuwa chini, lakini Mungu ananiinua, ananipa pesa. Maisha inabadilika. Amena.
Amen.
Njia ya kimwili niko ninasema. Na mambo yako mengi sana wakati mtu anabadilishwa maisha ya kimwili. Ukipata kitu kizuri, maisha inabadilika. Tunaingia mu Biblia tuone watu wenyewe walikuwa na matatizo ya kimwili na maisha ilibadilika. Tunaona huyu kipofu, sura ya 9 ya Yohana, ambaye kipofu alizaliwa tangu mtoto wake anazaliwa kipofu, na siku moja anakutana Yesu, maisha ikabadilika. Watu wakaanza kujiswali, ni yeye au sio yeye? Biblia inasema kwamba kufuatana na yale mabishano wakatengana juu ya ule mtu, wakasema anafanana yeye lakini sio yeye, lakini wengine wakasema ni yeye. Sasa hizo zote ni njia za Mungu kugeuza maisha ya binadamu. Njia ya pili, mtu alikuwa mwenye dhambi, anamkutana Mungu maisha yake. Huyo mtu anatoka mzambi, anakuwa mtumishi, anakuwa Mkristo, maisha yake inapendeza. Lakini mbele ya kuwa Mkristo kuna maisha mengine alipitia. Inawezekana alikuwa mlevi, inawezekana alikuwa muuaji, inawezekana alikuwa na njia zingine zingine zenye hazipendezi, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akamtoa huko akamleta kanisani, akamfanya Mkristo, akamfanya mtumishi. Hapo maisha ya ule mtu yanageuka. Sasa sisi binadamu tunapitia haya mambo yote. Jinsi tulitoka Afrika tukaja mwa hizi nchi za kigeni, kila mtu aliishi na mtu kule jirani kule Afrika. Kufika hapa anapaswa kujua kama huyu mtu aligeuka ama hakugeuka, munjia yoyote, mumabaya au mumazuri. Amena. Tuseme kwa mfano, eske huyu mtu unaweza kusahau mtu alianguka? Eh? Mtu mwenyewe mwarudia mzambi, tunaweza kusahau si kanisa humu? Hatuwezi kusahau. Huyu mtu maisha yake ya kiroho imebadilika, amegeuka. Alikuwa Mkristo, anageuka kuwa mpagani. Sasa Biblia inatuambia habari ya mfalme Suleiman ambaye alikuwa na wanawake 700 wenye alijichagulia tu wenyewe tu, je t'aime, je t'aime, je te marierai, nini nini, 700 akaweka hapo, masuria 300. Sasa mwao wanawake 700, Biblia inasema ama inataja kila mwanamke kwenye alitoka ama kizazi chake. Amena. Muko bageni, muko ba make benye habangeli kaa pamoja na Suleiman. Sulemani akaenda anaoa huko huko, mlikuwa baadui banani, anaenda anaoa huko huko. Sasa na Mungu alibambia hivi, wakati mimi nitababariki, munaingia katika nchi ya kigeni, huko msioe mwanamke yeyote ambaye hamufanyi nini, sio wa kizazi chenu. Make msioe mwanamke yeyote mgeni. Sababu ya nini? Bale banamuke bageni ama mwanamke mwenye tofauti na nyie, iko na Mungu wake anajua kuabudu. Na ule Mungu wake ule mwisho na wewe utamwabudu. Ndio maana tunaambiaka watoto yetu, kama mtaoa, kama mtaolewa, mwangalie kwetu. Amena. Amena. Angalia kwetu. Sababu huko kwetu tunatoka kule kwetu tunajuana. Amena.
Amen, amen.
Na hivi watu wote waisha mpokea Yesu Kristo kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hakuna kizuizi ya wewe mtu unayeokoka kuoa Mwenzako Mkristo hata kulikuwa mipaka, kwa sababu Yesu alivunja ile mipaka yote. Amena. Lakini cha ajabu sasa, batoto yetu bakianamke na bakianaume bakiona tu je t'aime, hata uliza kabila, hata uliza kwenu wapi, hata uliza baba yako ni wapi, naye anasema moi aussi je t'aime. Unakuja kutana sasa ile miungu ya kigeni ambayo Mungu aliambia wana wa Israeli wasichangane nayo ama wasiolewe nayo, watoto wetu wanaolewa nayo. Kesho kesho yake nyumba siku mbili haiko, divorce. Mlifia nini? Oh, bwana anakuwa mkukuya mara pili mnyumba anakuwa mkufika saa 6 ya usiku, mwenyewe alikuwa anafika kukazi, anatoka kukazi anafikia mnyumba saa 12 kwa mnyumba, lakini hivi anakuwa mkufika mnyumba saa 6 ya usiku. Sinakuwa jaribu hili.
Ndio.
Ule mwanamke utaishi naye, ule bwana utaishi naye. Biblia inasema Sulemani katika hawa wanawake wote 700 akaishi nao, akakula nao, akatembea nao, akafanya nao raha zote za maisha kama vile mfalme. Lakini wakati wa mwisho, Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Biblia inasema wakati wa mwisho, versi ya 4, aseme hawa wanawake walimgeuza moyo, balimgeuza moyo. Kama Sulemani alikuwa anaongea na jamaa wakati za mbele, lakini wakati wake wa mwisho hakuongea tena na jamaa. Kama alikuwa anasaidia watu, wakati wa mwisho hakusaidia tena watu. Kama alikuwa anahudumia watu kwa njia mbalimbali kwa sababu alikuwa mfalme, vile vyote akakutana vile vyote havimo tena. Sababu ya nini? Bale banamuke balimuingia amo. Kila mtu akaleta miungu ya kwabo, kila mtu akaleta sheria za kwabo, kila mtu akaleta maneno ya kwabo. Sulemani akajikuta aende kwa nani? Unajua kama mtu akilemewa na maneno mkichwa, unaweza kukosa neno la kujibu mtu mwingine.
Ndio.
Kama mtu kuna vitu vingi mkichwa, hata kusalimia mtu njia inakushinda, sababu kichwa kinapeleka vitu vingi. Sasa Sulemani, Biblia inasema kwamba imani ya bababu zao akaiacha sababu ya wanamke. Wangapi wametupa imani hapa? Wenyewe waligeuka. Kugeuka. Bangapi wenyewe waligeuka hapa? Ulikia na mama Afrika, tunaoana kwa maisha ya chini sana. Maisha ya chini sana. Na wenyewe waliwaona walibajua. Lakini kufika hapa wewe ndio unakuwa mfarasa wa hali ya juu au kwa niveau yangu tena. Mama ukapendana na baba huko, mkakuja hapa, ukafika hapo unasema nilifanya erreur, olewa na wewe. Mkaachana. Uligeuka. Na kisha uligeuka, kuna miungu ilikutana. Kuna miungu ilikutana ambayo ilikuhubiri ukavunja ndoa yako. Lakini wakati ungali. Wakati ungali. Biblia inasema Suleiman kama vile mfalme alikuwa na raha sana. Biblia inasema hakuna mtu alivaa kuvaa. Yemko mnaona ukivaa vikwembe mbili vya kama ndio grand super, unakuwa mkuona wengine wako Chini. Kivala koti unaona kama wewe njoo ulifika. Shuka. Shuka. Ni neema ya Mungu tu inatuma unavala zile nguo.
Ndio.
Na kama Mungu amekujalia neema kuvala zile nguo, usianze kukanyaga wengine wenyewe hawajavala zile nguo. Amen.
Amen.
Ya kesho Mungu ndio anayajua.
Amen. Amen.
Sulemani akamaliza vibaya. Kumaliza vibaya. Biblia inatuambia heri mwisho kuliko mwanzo. Kuna watu walitoka Afrika wanamtumikia Mungu. Mahubiri bahali ya juu sana, baimbaji hali ya juu sana.
Yo.
Kufika Kanada anasema la, hii ndio kizungu kweli. Mameshi, maperike, mawanja, manguo gani mnavalaka ya kushia huko?
Mamini.
Manini?
Mini.
Mamini.
Mamini jip.
Ukitaka kuona Bakristo wa kwenda mbinguni mwa Kanada, ubatafute wakati wa neje. Ubatafute wakati wa neje. Utajua kama huyu ni Mkristo wa kwenda mbinguni. Lakini bote ni babanisha. Babanisha wote, babanisha. Babanisha, mnajua maana babanisha? Ile manguo ya kubana ile. Yenye Biblia inasema mwanamke hastahili kuvaa nguo za kufanya nini, za kuacha utupu wake. Ndio zenyewe mnavaa. Mkristo wa kwenda mbingu. Uligeuka uyageuka? Wewe peke jibu kwako. Amena.
Amen.
Mambo ni mengi bandugu. Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi ambayo imetuma watu wamegeuka. Mambo ni mengi ambayo imegeuza watu. Lakini sauti ya Mungu ngali inatembea. Inasema urudie kumsingi. Urudie kwenye ulianza. Urudie pale kwenye ulianza. Ile misingi ya bababu zenu. Rudia hapo. Neema ya Mungu ngali inakutafuta. Tuko tunasema habari ya kugeuka kwa moyo. Kama moyo wa mtu unakutana na shida, ni vigumu wewe jirani kujua vyenye viko ndani ya moyo wa mtu. Mnaingia naye mkanisa, mnaimba naye, mnalala kitanda kimoja, mnakula fasi moja, lakini kujua vyenye viko ndani ya moyo wake ni vigumu. Si niko na bibi yangu hapa, situlikia naye njia moja. Tulilala kitanda moja. Lakini sijui viko mie. Na yeye ajui viko mie. Na vile vile unaweza kuwa na mtoto, hautajua venye viko ndani ya huyo mtoto. Utakia kusikia tu kesho anakuwa Freemason. Kule kwetu kule kuko vingine venye vinazuka. Sikuwa najua kama Mkongo vile vitu vinaweza kuwa. Sikukuwa najua, sikukuwa na wazia. Nilikuwa nafikiri tu wanasema sema tu hivi na hivi. Lakini Kongo biko. Mwanaume kwa mwanaume banaoana, mwanamke kwa mwanamke banaoana. Na banaishi munyumba moya, banaishi mkartie moya, batu habajui. Lakini ile neema ya Mungu yenyewe kunakutana batu, anasema no, sitaendelea kuishi maisha. Naenda kutubu na dunia yote ione kama nilikuwa nafanya hii kazi. Ule mtu anageuka, anageuzwa, anapata kitu kipya. Amen.
Amen.
Bandugu, yeyote yule ambaye anajua kwamba anasimama kinyume na jinsi alikuya, kinyume na jinsi aliamini, arudie wakati ungali. Amena. Wakati ungali wa kurudia. Kaini, Mwanzo sura 4 mstari wa kwanza hadi 4 pale na kuteremka pale. 4 nafikiri. Biblia inasema Kaini alimuinukia ndugu yake Akamuua. Je, najiuliza, eske Abeli angelijua venye viko mroho ya Kaini, angelitembea naye, angeliishi naye, angelala nyumba mwana naye, sangelikimbia? Tuko tunasikia tu siku watu wanasema fulani iko anatafutiwa na mtu fulani. Akisikia tu mtu fulani yuko anamtafuta anafanya nini? Anakimbia. Sababu ya nini? Alijua. Lakini sasa moyo wa mtu unapeleka mambo mengi sana, na mtu anatembea nayo mazuri mabaya. Abeli aliuawa na Kaini. Sababu ya nini? Sababu ya sadaka. Kaini hakukataza Abeli kusema kwamba asimtolee Mungu jinsi ilivyo. Lakini alijisikia kumtolea Mungu jinsi alimuongoza. Lakini bahati mbaya sadaka ya Kaini ikakataliwa. Hakuonesha nje hapana. Kabaki nayo ndani. Kabaki nayo ndani, wakatembea, wakakula, wakalala. Lakini siku moja yale mabaya yakatoka ndani ya moyo. Yakafanya nini? Yakazala madhara. Kaini anaua ndugu yake. Amen. Ndio sababu mwandishi wa Yeremia ama Yeremia 17 mstari wa 9 anasema hivi. Aseme moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuona? Sema ni Bwana tu. Amen. Bwana anajua moyo wako. Jinsi unaingia kanisani, jinsi unatembea kule nje, Mungu anajua moyo wako. Mungu anajua mioyo yetu. Jinsi tunakusanyika hapa, Mungu anajua mioyo yetu, mioyo ya unafiki, mioyo ya kutetana, mioyo yenye haipendane, mioyo ya kutengana, mioyo ya chuki na wivu na fitina. Mungu anazijua. Na tuko hapa shebote hapa. Tuko hapa shebote. Mungu akasema roho ya huyu mtu iko hivi. Na ni vile vile juu Mungu hakusema vile mwanadamu. Amen. Moyo wa binadamu. Sulemani akajikuta anaacha imani ya Daudi baba yake. Biblia inasema kwamba huyu Daudi alikuwa mfanya mabaya ndiyo, lakini kila wakati alifanya mabaya alikimbilia Mungu na Mungu akapenda ile imani ya ule mtu. Lakini Sulemani afanye mabaya, zamiri shakufa. Afanye chochote hakuna. Sasa Sulemani akaonekana anamaliza vibaya kusudi ya nini? Kusudi ya wanawake ambao alioa. Kila mtu alikuja na miungu yake, na ile miungu inasumbua watu. Tulitoka Afrika tunakuja Ulaya, tunakutana na miungu ziko huku, na zile miungu ndio zinafanya nini? Ndio zinafanya kazi, ndio zinasumbua watu. Unakutana mtu anabadilika, alikuwa na tabia mzuri, anakuwa na tabia mbaya. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka sote tuwe na tabia mzuri. Amena. Tabia nzuri, tabia njema. Kama mwenzako alikukosea, msamehe. Kama mwenzako alikukosea, mtafute. Mwambie ndugu, ulinikosea kwa njia fulani, najisikia vibaya, turudiane. Amena. Hiyo ndio kweli. Ile ndio sura ya watu ya kwenda mbinguni. Lakini kuwa na maneno ndani ya moyo, fulani anifanyaka hivi, fulani ananiambiaka hivi, fulani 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 fulani. Unatembea, unaingia kanisani, unatoa sadaka, sijue nini. Mungu anaona moyo wako. Amena.
Amen.
Moyo wako Mungu anauona. Ndio sababu Methali sura 4 mstari wa 23 mstari wa 4 nafikiri inasema, aseme linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Mithali 4:23 inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Amen. Tunalinda nini ndani ya mioyo? Tunalinda nini? Unajua, tukianza kusema habari za kulinda, kulinda ni kusema kuchunga. Amen.
Amen.
Kuchunga. Bazazi hapa Ulaya banachunga batoto bandugu, njo jicho kuliko pesa ziko mbanki. Bazazi banachunga mavazi bandugu. Sijui. Sasa Biblia inasema vile vyote, mavazi, batoto, pesa na kila kitu na kila kitu, moyo wako uchunge zaidi. Kwa sababu ndio kunatoka chemchem za nini? Za uzima. Uzima wako iko ndani ya moyo wako. Amen.
Amen, amen.
Tunakutana wengine bako wanatembea, biko wanatembea na maneno ya zamani. Fulani alifanyaka hivi, fulani alisemaka hivi, fulani hivi na hivi, fulani hivi na hivi, fulani. Mkristo wa kwenda mbinguni. Walitoka Afrika kwenda maneno kufika hapa na bomboka sasa. Unafikiri ningali Afrika? Ningali Afrika utanionea tena vile uko unanionea tena? Unafikiri tena njoo hivi hapa nafika hapa. Nafika njoo hapa sasa. Bwana anaangalia sasa. Au mimi sione mzuri. Ni mama fulani ule unaniambia hivi, ni fulani, baba fulani. Mtu anageuka, anageuka.
Nageuka.
Alikuwa na nini ndani ya moyo? Alikuwa na vitu ndani ya moyo lakini haukuvijua. Ungelijua sema mungelikuwa pamoja. Mungelikuwa pamoja? Mungelikuwa pamoja?
Hapana.
Mbona munitikie? Tuko tunagombana. Kama unajua kama uko na mwenzako kabisa maneno mabaya utamfanyia kule mbele. Unaweza tembea nyumba njia moja pamoja naye? Haiwezekani. Asema ah. Nishaona yuko myeye huyu kule mbele huyu ataninyambisha, acha tuachane naye. Mwa kwa moja. Lakini kwa sababu ni secret. Mnatembea, mnakula naye, mnaishi naye, mnalala kitanda kimoja, siku moja atageuka tu nasema leo mimi naona jua gisi inatoka kule nje. Nikwambie sasa, nakwambia quatre vérités. We haunistahili. Unasema nini? Haunistahili. Nasikia nasema haunistahili. Unataka nini? Mtu anageuka.
Nageuka.
Mtu anageuka. Unafikiri ni mtu anageuka. Mungu atusaidie wa Kristo.
Amen.
Tuache bapagani bageuke batoke muzambi wakie kwa Yesu.
Amen.
Lakini sisi ba Kristo tusigeuke tena upagani. Tutakuwa tunakosea. Amen.
Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa maana ndiko kutokako chemchem za uzima. Na wakati unalinda moyo wako, hapo kabisa utakuwa unapendeza Mungu. Na nikitaka kusoma vile vile lile neno juu ya mtu kutokujua venye iko ndani ya mtu. Tunasoma kitabu cha Waamuzi, tukisoma habari za nani, za Samsoni. Soma 16 pale na kuteremka. Tona alipenda mwanamke mzuri. Kianza huku mwanzo mwanzo tutaona kisa alikutana na mwanamke na kisa alimkoroga hata akafikia kwa Delila. Sasa Delila alikuya kuambatana na Suleiman na Samsoni.
Samson.
Lakini haikuwa ndio destin yake. Hapana. Delila anakuya kuambatana na Samsoni, anakuwa mtu mwenye banatumia, mtu ambaye banampa misio. Tumalizie huyu mtu. Anatusumbua huyu mtu huyu. Lakini Samsoni hakuna shtuka tu na zile chai za asubuhi, sijui mabeze za kudomo za macho, sijui wapi. Anafikiri mwanamke anampenda. Kumbe ni mjumbe wa shetani.
Mjumbe wa Wafilisti banamwambia huyu mtu ukijua tu siri zake tu, kila mtu kuna elfu anakupa. Ule zile franga, ule mwanamke azibeba wapi? Ndio si shetani anasumbua watu mu maisha. Amena. Nyinyi vijana wetu ambao mnamwamini Mungu, mnamtumikia Mungu, tuko mainchi za kigeni, mwache kuiga miungu ya huku, mwache kuiga mavijana wenye viko huku, wenye walizaliwa huku. Mlitoka Afrika na education zingine za bazazi, na hizo hizo maeducation muende nazo, muwe nazo, na Mungu awajalie neema. Ni matunda ambayo mnafanya nini? Mnapanda mjamaa zenu zenye Mungu atawapatia. Lakini mkibadilika, ujue vile vile ni mbegu nyingine unapanda na itakusumbua kesho. Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Nataka kuuliza kidogo. Sijue kama uligeuka mkusema, mkutembea njia gani, na unataka msaada. Kama unasikia uligeuka njia fulani, ulikosea njia fulani, basi kuya tukuombea. Hatukokotanake kusema mbo hivi, roho yako tu inakuja inakwambia mbo mie kweli hii siku sema na wazazi mzuri niligeuka hivi na hivi, wewe peke roho itakunini. Kama unajua kama uligeuka njia fulani, njoo tuombe Mungu.